Ndugu wanachaukidu, wadau wa Kiswahili, popote pale mlipo, jina langu ni Filipo Lubua na mimi ni mkurugenzi wa Chama cha Ukuzaji wa Kiswahili Duniani CHAUKIDU. Nina tangazo fupi ambalo ningependa nilitoe kwenu, na tangazo hili nimeona nilitoe kwa video kwa sababu ninafikiri hiyo itakuwa ni njia nzuri sana ya kufikisha ujumbe kwa usahihi na kwa ufasaha zaidi. Leo ni Jumamosi hapa nilipo. Najua huko Afrika Mashariki kwa muda kama huu tayari imeshafika Jumapili, kwa maana kwamba kalenda inaonyesha ni Jumapili tayari. Ninataka nitoe tangazo kuhusu tukio muhimu sana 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 ambalo linatokea Jumapili hii ya Mei 16, 2021. Kwa wale ambao mko Marekani itakuwa ni kesho, na kwa wale wa Afrika Mashariki ni leo Jumapili hii ya tarehe 16 Mei. Sasa siku hii tuna mkutano mkuu wa Chama cha Ukuzaji wa Kiswahili Duniani, mkutano wa mwaka. Na mtakumbuka kwamba mwaka jana tulikuwa na mkutano mkuu wa mwaka uliofanyika mwezi wa 6 tarehe 26. Sasa nimeona nitoe tangazo hili kwa sababu mkutano huu ni wa muhimu sana sana sana. Kesho au leo Jumapili tarehe 16 Mei, tutakuwa na mkutano huo ambao utawahusisha wanachama wote na wadau wa Kiswahili na watu wote ambao wangependa kujua kwamba CHAUKIDU ni chama gani, kinafanya shughuli gani na kina mikakati gani. Wote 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 mnakaribishwa na hauhitaji kutoa kitu chochote kile kwa ajili ya mkutano huu. Sasa mkutano huu utafanyika kuanzia saa 4 kamili kwa masafa ya mashariki mwa Marekani na Canada, ambayo itakuwa ni saa 11 jioni kwa Afrika Mashariki. Muda huo utakuwa ni saa 10 jioni kwa wale ambao wanatoka Rwanda na Burundi, nafikiri na mashariki mwa Kongo. Sasa katika mkutano huu mkuu wa kesho kutakuwa na mambo muhimu kadhaa ambayo ningependa niyagusie. Kwanza kabisa, kutakuwa na taarifa ya mwaka 2020 2021. Taarifa hii imeandaliwa kwa niaba ya bodi ya CHAUKIDU na itatolewa kwenu. Na pia sambamba na taarifa hiyo kutakuwa na taarifa ya mapato na matumizi ya CHAUKIDU. Je, CHAUKIDU imepata kiasi gani kwa mwaka huu? Na je, kuna kitu chochote kile ambacho kimetumika? Na kama kuna chochote ambacho kimetumika, kimetumika wapi na kwa kitu gani? Hizo taarifa zote zinawastahili nyinyi wanachama na wadau ambao mmekuwa mkitoa michango yenu ya ada pamoja na michango mingine kukiunga mkono Chama cha Ukuzaji wa Kiswahili Duniani. Lakini pia kutakuwa na shughuli maalumu sana. Shughuli hii ni ya kukabidhi ofisi kutoka kwa bodi ya 2019 2021 kwenda kwa bodi ya 2021 2023. Mtakumbuka mwezi wa tatu mwaka huu Tume ya Katiba na Uchaguzi iliitisha rasmi uchaguzi mkuu wa CHAUKIDU, na nyinyi wanachama wa CHAUKIDU mlichagua viongozi ambao mnahitaji wa kiongozi chama hiki kwa miaka miwili ijayo, kuanzia mwaka huu 2021 mpaka mwaka wa 2023. Sasa kesho au leo Jumapili tarehe 16 Mei, uongozi wa awamu iliyopita au awamu hii inayoisha niseme hivyo, utakabidhi rasmi ofisi zao kwa uongozi wa awamu mpya, ule uongozi ambao mliuchagua mwezi wa tatu. Daktari Elias Magembe ambaye ni mwenyekiti wa Tume ya Katiba na Uchaguzi atasimamia vizuri shughuli hiyo. Tukio lingine ambalo litafanyika ni tukio la harambee la kuichangia CHAUKIDU. Kuna mwanachama ambaye ametoa mawazo kwamba kwa sababu tutakuwa na mkutano mkuu wa mwaka, basi ni vyema basi tufanye harambee ya kutunisha mfuko wa CHAUKIDU kidogo. Sasa kwa sababu hiyo basi niwaombe nyinyi wadau wa Kiswahili na wanachama wa CHAUKIDU popote mlipo, tafadhali kama una $1, una shilingi moja, una faranka moja, fedha yoyote ile, sarafu ya aina yoyote ile, chochote utakachokuwa nacho, tafadhali unaweza ukaja nacho kuisaidia CHAUKIDU. CHAUKIDU ni chama ambacho kinaendeshwa kwa michango ya hiari na michango midogo midogo ya watu kama wewe, na Kuna watu ambao wamekuwa wakijitolea mara kwa mara kwa ajili ya CHAUKIDU, na wewe unaweza ukaungana nao ukafadhili shughuli mbalimbali zinazofanywa na CHAUKIDU. Ndugu wanachama wa CHAUKIDU, wadau wa Kiswahili na nyote ambao mnasikiliza tangazo hili, huu ni mkutano wenu. Mnajua CHAUKIDU ni chama cha kidunia na hiki ni chama chenu. Ndio maana tunapenda kufanya mikutano hii kwa njia za kidijitali ili kila mtu apate fursa ya kushiriki. Tafadhali, tafadhali, tafadhali sana, panga kushiriki katika mkutano huu, kwa sababu mkutano huu ni mkutano wako. Utapata fursa ya kuuliza maswali, utapata fursa ya kusikia mikakati mbalimbali ya chama hiki kwamba kinaenda wapi na kimetoka wapi, vile vile ni muhimu, lakini kinaelekea wapi litakuwa ni swala la msingi ambalo litadokezwa hapo kesho. Tafadhali hudhuria katika mkutano mkuu wa CHAUKIDU wa mwaka 2021. Nasi tutashukuru, tutafurahi sana kukuona pale. Asanteni sana, tutaonana hapo muda utakapofika. Alamsiki.